Na mamia wakazi katika eneo la Kanyangwa mjini Malindi wameachwa bila makao kufuatia ubomozi uliofanywa kutokana na utata wa ardhi eneo hilo.
Na nyumba kadhaa zilibomolewa chini ya uangalizi wa maafisa wa usalama kutoka mjini Malindi.
Na wakazi walioathirika wakishikilia kwamba hakuna ilani yoyote iliyotolewa kuwataka kuhama eneo hilo.
Na wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliwasha moto barabarani na hata kutatiza usafiri katika barabara ya Malindi Tsavo kwenye tukio hilo la mapema leo hii.
Na viongozi wa eneo hilo wameshutumu tukio hilo wakitaka serikali kutumia njia bora kutatua mizozo ya ardhi.
Kuna mama na watoto wamelala, kuna mvua inapiga, wamekuja gari mbili za polisi na buldoza moja inavunja kama mama na watoto wamelala.
Hakuna barua yoyote nimeoa kwa served kwamba usimame kujenga hii nyumba. Sijawahi pewa barua yoyote.
Hatuondoki hapa, ndio kwetu, hapa ndo tunaita nyumbani, hatuwezi kuondoka.
Wakati huu wa korona namna hii ambapo serikali inapambana na korona, ukija kuexpose watu kwa njia ya namna hii, sijui kama huwa tunalenga kuwa expose watu wetu kwa njia ambayo watakuwa tunawahatarisha maisha yao zaidi.